Bingwa kabisa.
Nchalo Debeni.
Chalo Debeni.
Ya.
Ushakaa South?
Nimekaa Maputo.
Maputo. Muda gani umekaa?
Nimekaa miezi mitatu tu, sio mingi.
Mitatu. Ulienda Kihalali au ndio Tobo na Ngai?
Kwa njia za panya, sio kihalali.
Njia za panya. Mwaka gani hiyo?
2009.
2009. Ulikuwa peke yako au tupsi wana ile?
Tulikuwepo watatu, sema tunajua bwana, mbele leo tunakuwa tunachekechana kutokana na
Kwa hiyo ngoma hapa basi mpaka Tunduma.
si tupitia Msumbiji.
Kwa hiyo hapo umekula basi mpaka wapi?
Basi hapa mpaka Maputo pale kuna nyenge na namna gani?
Kwa nini umekaa muda mfupi? Miezi mitatu tu mzee.
Kutoka mazingira sina pasipoti, sina nini.
Harakati ngumu. Kule wauni hawakopeshi. Una chaka unaondoka. Uongo. Kwa hiyo ukarudi.
King'oko narudi Bongo.
Wewe umeanza lini kutumia madawa ya kulevya?
Mimi madawa kulevya nimeanza kutumia muda mrefu.
Wewe una miaka mingapi hapo muda?
Mimi hapa na miaka 30, nimezaliwa 95.
30. Muda mrefu sana umeanza kutumia.
Ya.
Na kitu gani kilichokuingiza kwenye madawa ya kulevya?
Stress kwa mimi, stress yani.
Stress za nini? Nini ilikuwa? Shida nini ilikuwa?
Mazingira yangu niliyokuwa nayafanya yani kutokana, unajua si vijana bwana, michezo yetu ajabu ajabu, tunajua sometimes da nikifikiria ndugu zangu unajua nishawapoteza wengi. Sometimes nikikaa na mabanki hainitoshelezi, ndo nikaona bwana niingie katika madawa. Mradi nipoteze tu.
Okay, kwa hiyo una ganja da haikufikishi kabisa.
Ya. Ya.
Steam ndogo. Ukaamua uzame kabisa upotee.
Ya. Sijaingia kwa sababu si eti nivute eti kwa ni mwanamke ukimpata si umkomeshe. Nimeingia kwa mawazo yangu tu mwenyewe, yani nipoteze mawazo tu.
Una familia?
Mimi sina mtoto hata mmoja.
Familia, wazazi wapo eh?
Wazazi ninao. Baba mama wote wapo.
Aha. Si kwamba wamesikia wewe umejiingiza kwenye madawa ya kulevya, walijisikiaje?
Da, walijisikia vibaya sana. Yaani walijisikia vibaya sana.
Na
Yaani mpaka bi mkubwa alikuwa anaambiwa amini siku hiyo, yani nakutana naye bi mkubwa ananifuata, maana sisi tuna nyumba Vingunguti, tuna nyumba Chanika. Toka Chanika anakuja Vingunguti ndo anikuta mimi nina roba. Nimeshika roba, naokota chupa yani. Kwanza bi mkubwa wangu da alilia toa hadi machozi.
So poa, oh.
Kutokana kanisomesha mwanawe. Unaona bwana.
Usoma mpaka kidato cha ngapi?
Nimesoma hadi 4.
Form 4.
Nashukuru Mungu nimetoa ujinga, kanipeleka udereva, kanipeleka VETA, Future World Driving School, nikaona chuo hiki kidogo, nikaenda tena VETA na vyeti viwili vya udereva.
Kwa hiyo zinapangika hapo. Kwa hiyo unazipanga hapo.
Yani dereva mzuri tu, sema ndio hivyo.
Ndogo kubwa. Ndogo kubwa.
Kubwa. Kubwa. Mimi nina leseni brother C.
Magari yetu yale. C.
Na vyeti viwili.
Okay.
Na leseni japokuwa imeisha lakini kurenew tu.
Kulinyu tu
Ya, ila maunga ndo ametupotezea.
Ameharibu kila kitu. Kazi nje nje hapo bro.
Brother, nasema
Kwa hiyo sasa yani itakitokea sasa hivi mchongo wa kazi.
kazi kwa sasa hivi yani kutokana na kunywa misadoni kwa sasa hivi nafanya kazi
Na uliacha kutumia madawa muda gani?
kutumia madawa. Yani
Kutumia kuyabwaga ukaona mieyusho.
kuyabwaga madawa na miaka kama mitatu katika mradi wa misadoni.
Miaka kama mitatu. Lakini sasa pia brother hapa alitoka ameniambia kwamba masharti ya haya madawa kwamba hutakiwi kunywa pombe, hutakiwi kuvuta sigara.
Toka niachane na ni kweli
Lakini naona waudi mnakazia.
ni kweli yani hutakiwi kuvuta sigara, hutakiwi kunywa pombe, hutakiwi kuvuta bange. Sema kutokana na ujana, si unajua ujana maji ya moto bwana.
Kwa hiyo unastua stua kidogo.
Ya tunastua stua, lakini kweli viongozi na ukiingia pale wanatufundisha yani hawataki vitu hivyo yani. Kutokana vinatu affect, vinatuasili.
Na kurudisha nyuma kidogo. South Africa ulienda kutafuta nini? Maisha.
Kutafuta maisha.
Nani alikwambia South Africa kuna maisha? Yaani alikurubuni.
Tukikaa maskani unajua bwana, da
Oya mwanangu Debeni.
na si tuna ndugu zetu kweli, wengine wanaenda wanatoboa, unajua bwana.
Wanatoboa.
Wewe huwezi jua Mungu, unajua bwana kakuandikia wapi.
Dako baba.
Ndio maana si unapata vishawishi, unaona ngoja na mimi niende labda nitatoboa.
Sawa. Niende nikashuhudie.
Kumbe ya.
Naenda kule naona mambo tofauti.